Mimi kwa majina yangu naitwa Joyce Msafiri, ni mwenyeji wa mtaa huu. Kwa kweli tunapata changamoto kuhusu hili korongo kama mnavyoliona. Kwa kweli hili korongo linatutesa sana, hata watoto wenyewe unakuta wakati mwingine watoto wanadumbukia humo, wanaumia, hata mifugo yetu humo inapata madhara. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali itusaidie kuhusu hili korongo waweze kulifukia. Hata mama wajawazito wanapokuwa wameumia wanapata shida sana kuzunguka mpaka wakakute sehemu kwenye walishaweka kivuko cha kukatishia, inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali ituangalie waweze kutusaidia walifukie hilo korongo.
Jina naitwa John Kalipesa, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mkuyuni. Changamoto tulionayo mtaa wa Mkuyuni ni kuhusu korongo hili kama mnavyoliona. Tulikuja na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya kaliona korongo na katoa tamko, kamwagiza injinia wa TARURA kwamba hakikisha kifusi chote hakiuzwi kije eneo husika. Lakini mpaka leo hii ni kifusi ndio hiki unachokiona, hakuna kitu kinachoendelea. Si ombi letu kwa serikali, tunaomba kifusi watuletee hata hicho kilichobaki, ndio ombi letu kubwa. Yetu ni hayo.
Ndio, mimi kwa majina naitwa Martin Didas Sanane. Kwa majina naitwa Martin Didas Sanane. Ni mkazi wa Sumbawanga mjini, kata ya Msua, mtaa wa Mkuyuni. Ombi kwangu kwa serikali, tulikuwa tunaomba kuhusu hili korongo. Korongo hili hapa ni kubwa sana ambalo linahatarisha makazi ya wananchi, hususani hasa kwa familia zetu tulizonazo, watoto wadogo, namna ya uvukaji kwenda shuleni na namna gani watoto tunakuta kwamba wazazi wameenda makazini, tunaacha familia manyumbani. Tulikuwa tunaomba msaada kwa serikali ituangalie kwa upande mwingine, kusudi kwamba waweze kuzungumza na mkandarasi waweze kufanya nini, waweze kuziba ili korongo hili, kwa sababu ni hatari. Tunaomba sana serikali tusaidie ili kusudi kwamba tuondokane na hii adha.
Ni kweli kabisa nakiri kwamba pale Mkuyuni, ukitoka hii barabara kutoka hapa John Kera kwenda King'ombe, kuna korongo limejitokeza pale kubwa sana. Lile korongo lililetwa na athari za mvua ambazo zimenyesha huko nyuma. Mvua zilinyesha nyingi sana na ile ilikuwa ni barabara. Sasa baada ya mvua nyingi kunyesha ikaanza mfereji mdogo, lakini hatimaye likajitokeza korongo kubwa sana. Sasa na baadaye sasa kuhama pale tukaanza kupita kwenye ambazo ile barabara ambayo ni viwanja vya watu. Lakini hapo awali tumefanya mikutano mingi sana wananchi, na ombi lao kubwa ilikuwa naomba kwamba tunapoanza ule ujenzi wa barabara ambayo kutoka pale Ndua kwenda Mkuyuni pale Tenkini kilomita 2.6 na hii inayotoka hapa John Kera kwenda kwa Pempura pale 0.4, basi kile kifusi kinachotoka pale kiweze kupelekwa pale angalau tuweze kufikia ile korongo. Lakini kwa aina ambavyo wanaona ile korongo jinsi ilivyokuwa kubwa, kile kifusi kinachotoka pale barabarani hakiwezi kufikia lote. Kwa hiyo badala yake sasa tukaomba kwamba watusaidie kutengeneza vivuko angalau vitatu, ili wananchi wanatoka hii ng'ambo ya Mkuyuni huku kwenda kule Mkuyuni Kigamboni waweze kuvuka, na wanatoka Mkuyuni Kigamboni kuja huku barabara kwa maana kuja mjini waweze kuvuka. Lakini mimi nimshukuru sana meneja wa TARURA Manispaa Sumbawanga mjini pamoja na wahandisi wake, kwa kweli wametusaidia sana, na lile ombi letu walikubali na walimuelekeza pia mhandisi kwa maana anayesimamia ule mradi. Wametuletea pale kifusi kiasi na tumeshapata kivuko kimoja, na bado kuna kifusi kiko pale juu ya lile korongo ambalo na sisi tulitarajia sasa mwenyekiti aweze kufanya mikutano na wananchi wake ili waweze kukiingiza, alafu kinapopungua sasa ili tuweze kuambia wenzetu wa TARURA pamoja na wanaosimamia ile barabara waweze kutuongezea kifusi kingine ili angalau tupate vivuko vitatu. Lakini kwa mimi niseme tu kwa kweli mimi nawashukuru sana, namshukuru sana mkuu wa wilaya na yeye aliweka msukumo wake, lakini pia namshukuru sana manager wa TARURA na yeye pia ametuwekea msukumo wake, lakini pia niwashukuru sana wale wasimamizi wa ile barabara, manake tunaposema kifusi sio kwamba labda ni commitment kwamba tulikuwa na mkataba, hapana, ilikuwa ni maombi. Sasa maombi kuna kukubaliwa na ukataliwa, lakini bahati nzuri alitukubalia. Na hata ukifika pale kwenye ile korongo tunaona kuna kifusi kiko pale nje. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba niendelee kumsihi sana na mwenyekiti na nimwelekeze mwenyekiti sasa kwamba kifusi kilichopo kile aendelee kushikiana na wananchi wake wakiingize kwenye ile korongo ili kinapopungua tuendelee kuendea sasa wenzetu wa TARURA waendelee kutuongezea pale. Na mimi na imani kwamba kifusi bado, hata jana nilikuwa pale Chemka kwenye mkutano wa wananchi, bado kifusi kipo. Na nina imani kabisa kwamba kikipungua tukaenda kuambia tena watatuongezea.
Barabara ya John Kera kwenda King'ombe Kwenye lile eneo ambalo lina korongo. Of course ni korongo ambalo limesababishwa na maji na ni kwa sababu ya uharibifu wa mazingira unaoendelea kwa wingi sana hapa Sumbawanga. Lakini baada ya kuliona hilo, tulipokea maombi kwa sababu tuna utekelezaji wa mradi wa TACTIC kwenye barabara ya Bible Sokolo ambayo ina kilomita 2.6. Kwa hiyo baada ya kupokea maombi kutoka kwa viongozi wa eneo lile kwamba kuna shimo kubwa, kwa hiyo wanaomba kifusi kitakachotoka pale kikafukie lile shimo. Kwa hiyo baada ya kwenda pale na viongozi tukajiridhisha, tukaona korongo lenyewe kubwa na kifusi kinachotoka barabarani ni kidogo. Kwa hiyo tulichokubaliana kwenye baadhi ya njia ambazo wananchi wanapita, basi kwenye maeneo yale ndio kiwekwe kifusi, lakini hakuna mkataba kati ya eneo lile na TARURA wala kati ya eneo lile na mkandarasi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kujitolea tu, tulikuwa tunajitolea kwa maana ya kuwapa msaada ili maeneo yale yaweze kupitika bila kuwa hatarishi. Kwa hiyo kilichofanyika mpaka sasa, mkandarasi amepeleka vifusi. Ndugu mwandishi wa habari, umekwenda pale na wewe mwenyewe umejionea, na mimi asubuhi ya leo nilikuwa pale. Kwa hiyo yale maeneo tulionyeshana na tukamwelekeza mkandarasi, ameshaweka vifusi. Eneo la kwanza kifusi kimesambazwa na watu na panapitika. Eneo la pili na la tatu kifusi kimewekwa, lakini kwa bahati mbaya, na mimi nionyeshe masikitiko kwamba viongozi wa pale hawajachukua hatua zinazostahili, kwamba walitakiwa kumobilize wananchi. Kifusi kinapowekwa basi wananchi wanakiweka kwenye ile korongo kwa maana ya kuweza sasa kuruhusu kupita. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba maeneo yale ambacho kifusi kiko pale juu hakijawekwa, basi mwenyekiti wa eneo lile na mheshimiwa diwani wa mobilize wananchi ili waweze kudumbukiza kile kifusi kwenye lile eneo, ili sasa eneo lile liweze kupitika, kwa sababu mpaka sasa hivi kifusi kimewekwa nadhani kina zaidi ya siku 4-5 kiko pale juu. Kwa hiyo hoja hapa ingekuja kwamba labda kama kimewekwa pale kimepelea, ndio sasa waombe kwamba hii kilichopelea basi tunaomba mtuongezee ili paweze kupitika bila changamoto yoyote. Lakini kwa maelekezo tuliyoyatoa kipindi kile, kwa sehemu kubwa mkandarasi ameyatekeleza. Kwa hiyo eneo lililobaki ni eneo la wananchi kutimiza wajibu wao. Kwa watimize wajibu wao, wasambaze kile kifusi ili kama kuna chochote ambacho kinapelea basi watatuambia. Nakushukuru sana.